Ujambo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa King Soloko TV popote pale ulipo. Hii ni Sports Update na King Papa na tupo proud sponsored by King Soloko TV. Moja ya story ambayo ina trendi sana siku ya leo ni kuhusu kocha aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi kuweza kushindwa kupata nafasi ya kuwa kocha mkuu wa timu ya Kaizer Chiefs kutoka nchini Afrika Kusini. Habari zilikuwa nyingi sana, pengine Nasreddine Nabi angeweza kupewa mikoba kuweza kukinoa kikosi hiki, lakini kama dili hilo limeweza kuota mbawa. Waswahili kusema usiache mbachao kwa msala upitao, ndicho kilichotokea kwa kocha huyu baada ya kuacha klabu ya Yanga ikiwa bado haijapata kocha, naye kwenda kufata dili nono, ambapo kwa sasa dili hilo limeweza kuota mbawa. Nasreddine Nabi amekuwa pia akifuatiliwa na klabu ya FAR Rabat kutoka nchini Morocco, ambapo jina lake limetajwa kati ya makocha ambao wataweza kupewa mikoba kuweza kunoa klabu hiyo. Dili la Nabi kwenda Kaizer Chiefs sasa rasmi limeweza kufungwa baada ya timu hiyo kuweza kumteua Mokgweetsi Seki kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Mengine mengi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu. Till next time, ciao.